Bado tuko jijini Arusha na tunaendelea kukupa update kutoka katika jiji hili ambalo limejinasibu sasa kuwa jiji la kitalii. Na leo tunakusogezea taarifa inayohusu maafisa wa jeshi la polisi. Hapa nazungumzia Sergeant Kulwa pamoja na Corporal John. Hawa ni wasanii wa muziki wa kizazi kipya. Licha ya kwamba ni maafisa wa jeshi la polisi, lakini mara nyingi wamekuwa wakijikita katika kuimba miziki ya aina mbalimbali. Na hivi karibuni wameachia kibao chao ambacho kimejikita kupigania ama kuungana na viongozi wao wa mkoa, kwa maana Paul Christian Makonda, mwenyekiti wa kamati ya usalama mkoa wa Arusha ambaye pia ni mkuu wa mkoa huo, pamoja na SACP Justin Masejo ambaye ni kamanda wa polisi mkoa wa Arusha. Kwa ujumla wamekuwa katika mapambano ya vita dhidi ya madawa ya kulevya. Sasa hawa pia wamekuja na wimbo maalumu ambao unaendeleza mikakati hiyo na kuhakikisha kwamba jamii ya wakazi wa Arusha na vitongoji vyake wanaondokana kabisa na wanaachana na matumizi ya madawa ya kulevya. Katika taarifa yao ya msingi ambao wamezungumza nasi, wanaeleza ya kwamba huko nyuma na sasa ukilinganisha, angalau inaonekana kuna upungufu mkubwa, lakini hata hivyo wanaamini ya kwamba matumizi ya mirungi, bangi, cocaine na dawa nyingine kama hizo sasa inafika wakati ya kwamba ifike mwisho.
Yani yeye na madawa hafanyi kazi, yeye na madawa. Vijana ni nguvu ya kesho, tuyapinge madawa. Umoja ni nguvu ya kesho, nchi yetu na madawa hayakubali.
Hayakubaliki,
Arusha yetu na madawa.
hayakubaliki.
Kwa majina naitwa Sergeant Kulwa. Kwanza kabisa sisi ni wanaharakati, huwa tunaimba nyimbo mbalimbali. Tumeimba nyimbo za ukatili wa kijinsia. Tumeamua kuimba nyimbo ya kuhusu madawa ya kulevya kwa sababu tumewiwa kufanya hivyo, kwa sababu tukiona mkuu wetu wa mkoa Paul Makonda na mkuu wetu wa RPC wetu ni watu ambao wanashughulika sana na madawa ya kulevya, yaani wanajikita sana madawa ya kulevya ili waweze kutokomeza hilo swala la madawa ya kulevya. Kwa hiyo sisi tumeamua kufanya hivyo ili kuweza kusupport, na kiukweli sasa hivi Arusha ya zamani sio kama ya sasa. Sasa hivi swala la madawa ya kulevya sio kama zamani. Kwa hiyo sasa hivi swala limekuwa sio kubwa sana kama zamani. Kwa hiyo tumeamua kusupport harakati za viongozi wetu.
Madawa ya kulevya ni chanzo cha magonjwa. Madawa ya kulevya sababu ya kupotoka. Madawa ya kulevya ni chanzo cha vifo. Madawa ya kulevya ni sumu we. Na mkoa wetu, Arusha yetu, tushirikiane kujenga nchi yetu, taifa letu.
Mimi naitwa Corporal John na ni msanii naweza kuimba nyimbo za kipolisi lakini pia nyimbo za kuelimisha. Sisi tumeona tufanye nyimbo ya kupinga madawa kulevya kwa sababu hili jambo ni tatizo kubwa kwa taifa letu. Ukizingatia sasa hivi mambo ni mengi, mkoa wetu sasa hivi unahitaji kusafishika, kuwa imara, kuwa vizuri. Sasa kuna madawa ambayo yanakuwa tatizo kwenye mkoa wetu. Tunazungumzia mirungi, tunazungumzia bangi, tunazungumzia cocaine. Madawa ni mengi, lakini vijana wengi sasa hivi imekuwa ni tatizo kwa sababu ndo wanaharibika, na tunategemea vijana kama sisi tuweze kusongesha mbele ili gurudumu na tuweze kufanya kazi, tuweze kufanya kila kitu ambacho kinastahili katika nchi yetu ili nchi yetu iweze kujengeka na kuweza kuwa imara katika sekta mbalimbali. Sasa sisi ni wasanii na tumeweza kufanya hizi nyimbo, tunafanya nyimbo tofauti tofauti, lakini hii nyimbo tumeguswa pia kutokana na viongozi wetu pia. Hili jambo limekuwa ni kero, limekuwa ni jambo ambalo linazungumzika mara kwa mara, kwa sababu haya madawa ya kulevya yanatokana na mambo mengi. Kuna vikundi, kuna ushawishi mbalimbali wa watu. So tukaona tufanye hivyo ili vijana wenzetu waweze kuelimika na wasitumie tena hayo madawa ya kulevya, kwa sababu mwisho wake ni mbaya sana. Na mkoa wetu, Arusha yetu, shirikiane kujenga nchi yetu. Rais wetu, Makonda wetu, wanataka tujenge nchi yetu. Oh, ae.
Tumeamua kutoa elimu kuhusu madawa ya kulevya kwa njia ya uimbaji, kwa sababu elimu inatoka kwa njia mbalimbali. Unaweza ukatoa elimu Kwa njia ya uimbaji, na jamii ikapokea elimu na kama imekengeuka ikaweza kurudi kwenye mstari. Kwa hiyo sisi tumeamua kutoa hiyo elimu ya kuhusu madawa ya kulevya ambapo imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa vijana, hasa vijana ambao wapo kwenye malika ambayo ndo chipukizi. Wanakumbwa sana madawa ya kulevya ambapo madhara yake tunayaona, wengi wanakufa, wanapata magonjwa. Maana unakuta mtu anajidunga madawa ya kulevya, anajidunga na sindano, wanashare sindano, unakuta wanapata maradhi. Unaona? Wengi nguvu kazi ya taifa inapotea. Kwa hiyo sisi tumeamua kutoa hiyo elimu ya kuhusu madawa ya kulevya kwa njia ya uimbaji.
Na mkoa wetu, Arusha yetu, shirikiane kujenga nchi yetu. Rais wetu, Makonda wetu, wanataka tujenge nchi yetu. Oh, ae.
Sisi hapa tunafanya nyimbo, tunaimba, lakini kama alivyoweza kusema mwenzangu kwamba lengo la kuimba nyimbo ni kuelimisha. Na huu mkoa wetu tunatarajia vitu vizuri. Mkoa wetu ni wa kitalii na tunapokea watalii kutoka nchi mbalimbali, na siku zote unapotarajia watalii katika mkoa wako, watalii hawatarajii kukutana na matatizo katika mkoa wako. Moja ya matatizo ni kama matumizi ya madawa ya kulevya, kwa sababu vijana wanapotumia madawa ya kulevya wanaweza kufanya matukio ambayo sio sahihi katika jamii kama uvamizi. Kwa hiyo haya matukio yanapotokea, mauaji na vitu mbalimbali ambavyo havitakiwi katika jamii, inaweza kapelekea hao watalii wakaona huu mkoa kweli ni wa kitalii, lakini hakuna amani. Hatuwezi tukawa comfortable kwa sababu tunafika lakini tunakutana na vitu tofauti tofauti, tunakutana na kuna majanga haya, kuna majanga haya. Kwa hiyo ni jambo ambalo sio zuri na halipendezi. Kwa hiyo swala ndio liko hivyo.
Natoa wito hasa kwa vijana wenzangu ambao wana malengo katika maisha kuwa kama unatumia madawa ya kulevya, bange, mirungi, kokaini, kamwe huwezi ukafikia malengo yako na huwezi kuwa msaada, kwa sababu unapotumia madawa ya kulevya jua kabisa matokeo yake yatakuja yawe mabaya. Kwa hiyo natoa wito kwa vijana wenzangu kwamba tuachane na mambo ya madawa ya kulevya, tuchape kazi, tumsapoti Mheshimiwa Rais kama anavyosema, kazi iendelee. Nimeona nina mifano mingi sana wa vijana ambao wameharibikiwa kuhusu madawa ya kulevya. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa vijana wenzangu, tuachane na hilo swala. Na sisi tuko tayari kama viongozi wataendelea kutupa sapoti zaidi. Sisi tuko tayari kutembea, tunatoa elimu kuhusu haya mambo, kwa sababu haya mambo kiukweli si mazuri, madawa ya kulevya.
Kama tulivyoweza kuongea kwamba madawa ya kulevya ndo swala kubwa ambalo linatatiza taifa letu na mikoa yetu. Wa vijana wenzangu, unapotumia madawa ya kulevya utasababisha hata kitu ulichonacho kisiweze kuonekana, kwa sababu kama unatumia madawa ya kulevya, hata kama una kipaji, unaweza ukawa na kipaji lakini kikashindwa kufika mbali kwa sababu ya vile vitu unavyovitumia. Unajaribu kupambana, lakini unatumia madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya hayawezi kukupelekea wewe kufanikiwa kwenye mafanikio yako, ila atakupelekea kutafuta pesa kwa ajili ya kuchukua tena madawa ya kulevya. Kwa hiyo kwa maana hiyo utajikuta sasa unaingia kwenye uhalifu, kitu ambacho sisi kwetu ni kitu ambacho tunakipinga. Na siku zote wanasema mama mkanye mwanao. Hii inamaanisha kwamba wale viongozi na wale wazazi ambao wanawamiliki hawa watoto vijana waweze kuwapa elimu, kwa sababu lengo letu sisi sio watu wapotee, ila tuweze kuwanyosha watu katika mstari. Usipofanya hivyo utakutana na sheria, utakwenda soba, utajikuta sasa umeangukia sehemu mbaya ambayo sasa hata ndoto zako zitakatishwa. Kijana mwenzangu, mzee, mama, binti, kaka, tupambane kupinga madawa ya kulevya.